Mabibi na mabwana, wapenzi wasikilizaji, leo tupo na Harmonize, mshindi wa tuzo tatu za African Entertainment Awards USA. E bana Harmonize, kwanza unajisikiaje kushinda tuzo hizi?
Kwanza na furaha,
Lazima uwe na furaha kwa sababu tuzo tatu kwa pamoja sio mchezo.
Kwa furaha nilonayo, niacheni nimwage radhi.
Uwanja ni wako. Na je, Harmonize, imewahi kutokea Mtanzania akashinda tuzo tatu nje ya nchi kwa pamoja kama hivi?
Sijawahi kusikia.
Nafikiri wewe ndio wa kwanza. Na hii kitaalam tunaita hat trick. Vitu ambavyo tumezoea kuviona kwa wacheza mpira. Sasa sijajua wewe mwanamuziki umewezaje hii?
Ndoto zilikuwa kucheza boli, mara ghafla kwa mziki zikahamia.
Basi ndio maana, ina maana wewe hizi hat trick umezizoea. Lakini Harmonize, kabla haujashinda tuzo, tuliona hapa juzi kati Diamond Platnumz alishinda tuzo ya MTV. Wewe hii uliipokeaje?
Nimeumbwa na wivu, nina wivu, moyo wangu sambovu.
Ulimuonea wivu? Harmonize, ina maana haikukumotivate hii?
Nikajipa kimani, ipo siku nitashinda, maana Mola ndo mpaji.
Hapo sawa, kwa sababu hata kama ukimwonea mtu wivu inabidi pia uwe inspired, ukiamini kwamba na wewe kuna siku utapata.
Kama kupata kwa zamu, ozamu yangu itafika.
Yes, kwa hiyo tunatarajia na wewe siku moja tutakuona kwenye tuzo za MTV. Japo sasa sio ndo uende Mtwara sasa kuchinja ng'ombe.
Sitatumia ndumba wala nguvu za devo.
Hapo sawa. Lakini Harmonize, kwenye hizi tuzo haukuwa peke yako, ulikuwa pia na watu kama akina Diamond Platnumz. Unafikiri kwa nini wao hawajashinda wakati na wao pia walikuwa wanazitaka?
Mola nakupa stahiri, hakupi unachotaka.
Nimesha kuelewa. Kwanza mimi Konde Boy nikupongeze. Nafikiri baada ya hizi tuzo Konde Boy hata focus yake ya kimziki haitakuwa bongo tena.
Yes, now I'm going to another level.
Safi kabisa. Basi huu mwaka wajipange sasa.
Nasema mwaka huu ni wangu.
Naona japo inabidi pia ukumbuke hawatokuacha, lazima watakuwa wanashindana na wewe.
Wanaotaka shindana na mimi hawapati hata sare.
Haiwezekani kwamba hata hawa malejendari hawa akina Diamond akina Alikiba hawatokuweza.
Malejendi si wamerudisha vita, wanaofia eti jeshi na wapita.
Ina maana hii game ni ya kwako sasa.
Tena siku hizi hata simbi sana, acha washindane na Ibra.
Kwamba kwenye kuimba unataka kusema Diamond hakukuti.
Mara 10 mwanangu wa Cinderella.
Unapenda mashindano wewe.
Lengo kutimiza ndoto, nasoma shindano.
Anyway, na baada ya kupokea tuzo mshikaji wako Burna Boy amefanya labda hata kukupongeza? Amesemaje?
Yani unawaburuza wakuwezi.
Sawa sawa. So kwa sasa una nini cha kuambia wasiompenda Konde Boy?
Wasonipenda kazi wanayo.
Wamekusikia. Tuma salamu kwa mtu mmoja ukiwa hapa redioni.
Na wasalimu mlosema sitotoboa.
Asante. Nafikiri kwa sababu tuko nje ya muda, tukaingia kwenye huo msafara then tutamalizia na hiyo sherehe. Msafara umesema unaanzia wapi?
Kwa Zizi Ali Mbagala, Tandika, Kimara na Kariakoo.
Twendeni.
A few moments later.
Oya, kwa hapa leo kwenye sherehe kutakuwa kuna nini na nini?
Ni vipombe, chipsi na vikuku.
Sio mbaya, japo ilibidi kuwe kuna vitu vingi kwa sababu tuzo tatu sio mchezo.
I wish ingekuwaga na mavumba mkwanja manoti.
Haina shida, siku nyingine ujipange. Ila pombe si zitakuwepo za kutosha.
Hiyo mitungi ndo usiseme utakunywa utasasa.
Hayo ndo mambo napenda kusikia sasa. Sinywaji pombe leo nitalewa.
Leo tukune unavocheza kichina.
Mimi tena. Wataangusha keki wale, hebu waelekeze waweke wapi.
Weka keki juu ya meza.
Iwekeni hapo hapo. Sasa kama mimi nikilewa nacheza kichina, unafikiri wewe ukilewa itakuwaje?
Nitaimba na kucheza.
Nasubiri nione unavyocheza.
Oh, ila usinicheke.
Sasa mimi na wewe tunachekana kwenye hiyo sekta. Mimi nikicheza hapa ni vituko.
Asa dansi nikone.
Hebu cheza wewe kwanza.
Pembe la ng'ombe au malewa.
Style yoyote tu. Au subiri tulewe kwanza. Alafu hivi unakajua kale kapombe kanaitwa Jägermeister?
Anika switi katamu mimi nakajua ua.
Hebu naomba nami nionje sasa, maana huwa naziona tu mtandaoni.
Basi kamata chupa fungua na mimina.
Sawa. Alafu utaratibu wa kuwagawia watu vinywaji umekaaje?
Ukishawapa wanakwenda.
Ah, simple. Nyie mnataka nini hapo?
Toya barafu enesi moja koka nyingi.
Chukueni hapo. Hiyo nayo hadi mletewe. Kaka, unaniita muda wote, sema unataka nini uletewe.
50 bottles for my baby, weta leta mgaye mgaye.
Sasa umesema 50? Umemsikia kakako? Anataka pombe chupa 50.
Sio unakunywa tu mapombe, unajua nilipa nani?
Hilo nalo ni la kufikiria.
Sasa unakasirika nini? Unataka kupigana kaka?
Brother, ukijiona bondia kazi chape na mwakinyo ama kiduku.
Sasa kweli kaka tuanze kugombana kisa pombe?
Leo nataka kulewa.
Sasa sio ndo uchukue chupa 50 na hujachangia chochote. Umesusa
Wajinga pumbavu
mwenyewe. Mpe lile tusi lako la Kimakonde.
Na ikakupweteka kalipambilile.
Safi.
Call me murderer.